C'est bon. Non, non. Basina mte. Nyaya kwa yena basina mte. Basina mte.
Nano esili te. Pamphile namoni ye te. Pamphile namoni ye te. Kidiaba namoni ye te.
Bosela sina mte.
Yebisa bango bagod. Mzigo waweke wapi bosi?
Lima kaka. Olobanya bakwango ye na mwana ya mosombo.
Ozokama kote nyonso. Ezongi mbangu hapo na maisha. Tulia tayari eh.
Naweza kupiga picha kwa ndani. Oya.
Kile ambacho kuandalia siku ya leo. Karibu sana katika madhabahu ya St. Joseph.
Oya.
Amina, amina, amina. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa.
Wakati sasa kikubwa tunataka tujue mko airport hapa na mmekuja na magari, lakini magari yalikuwa ni special kwa ajili ya wachezaji wa TP Mazembe kuwapeleka Serena Hotel. Tunaona wamepanda gari nyingine. Hii ikoje hiyo?
Yaani hapa mpaka sisi saizi hatujajua kinachoendelea kwa sababu wanasema ikijaa hizi huku watakuja huku kwenye basi. Mpaka sasa hivi ndio tunajua hivyo. Lakini wao wanasema kwamba wanaogopa dawa.
Wanaogopa dawa. Dawa gani sasa? Kuna
Wanaogopa uchawi. Si unajua tena mambo ya mipira. Wanaogopa wenyewe uchawi hao.
Ni ndumba nangae mmefanya ama nini?
Na basi tu imani zao. Si unajua imani za mpira. Hata sisi tukienda kule tutakuwa na imani hivyo hivyo.
Na hizi gari zimetolewa na klabu ya Simba.
Klabu ya Simba.
Okay. Kwa hiyo ndio mliagizwa kuja kuwachukua.
Tumeagizwa tuje kuwachukua.
Kila mechi ni nyinyi mnachukua wachezaji ama?
Kila mechi tunawachukua sisi.
Okay.
Kampuni ya HBS kila wakija sisi ndio tunawabeba.
So unawaambiaje sasa kutokana na hiyo hofu iliyojitokeza?
Wenyewe hofu yao tu, lakini wasio na hofu yoyote. Hamna chochote kilichofanyika hapo.
Asante sana. Unaitwa nani?
Anaitwa Salum.
Salum ndo dereva.
Ndio dereva hichi.
Tayari kikosi cha TP Mazembe kimeshawasili katika uwanja wa Taifa na tayari muda wote kinatarajia kuondoka. Habari yako tena kwa wakati mwingine kaka.
Salama salama.
Naona kikosi kimeshawasili na mmepokea kwa shangwe.
Tayari tumeshafika.
Tunaona kikosi kimeingia kwenye magari mawili, gari kubwa limeachwa vipi?
Hamna, hii magari ya kwetu, magari ya kwetu hiyo tuli provide magari ya kwetu.
Kwa hiyo gari kubwa lile litapakia wache.
Mashabiki watapanda hiyo gari.
Mkitoka hapa mnaelekea wapi?
Tunaenda hotelini.
Okay, utaratibu ulikuwa ni hivi kwamba wachezaji wataingia kwenye magari haya.
Hamna shida, njoo hivyo ilikuwa.
Asante sana. Labda una lipi la kuzungumza sasa kwa Wakongo na wapenda soka kuhusiana na mchezo wa kesho kutwa?
Tunaomba tu wote watu wakuje waangalie mpira gisi tutacheza pale, tunaomba tu fair play. Sikwe fujo kama nini hapa, tunakuja tu kucheza fair play. Mambo ya mitishamba, dawa, tuogope chochote hapa. Sisi watu tunaomba sisi kabla tunaenda kuomba Mungu. Sisi tunamwamini Mungu. Hiyo mambo ya madawa ile mnajua nyie.